Yes, exclusive interview na familia yangu kabisa, Navy pamoja na Chenjeu. Hawa wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye tasnia ya comedy. Of course najua unafuatilia na huwa una enjoy, unacheka sana pale ambapo unakutana na content zao mitandaoni. Navy, ni aje?
Poa, ni aje mama?
Tuko vizuri?
Kama kawa.
Muonekano wako hivi mara nyingi sana watu wanakuambia unafanana na nani?
Mimi nakuwa nafanana mtu ambaye anaga hela, sasa sijui ni nani. Yaani mtu ambaye anaga hela tu amepagawa ndo mimi niko naye familia. Niko naye pamoja. Huyu sijui kafanana naye Dogo Lema, sijui Muma Bantu, kila mtu kafanana naye.
Eh, bwana Chenjeu ni aje?
Nataka nimefanana Mbosso nikivaa hiyo kofia.
Kofia alovaa yeye.
Nige kofia.
Hebu mpe kofia.
Wewe uione room 3 hapa uione. Room 3.
Shedede.
Mshedede uione room 3 uione hapa. Pawa pawa.
Ana sura?
Pana. Asura pana wa Makonde hao madogo hao. Wa Makonde.
Chenjeu vipi?
Eh bwana, kama kaa shwari.
Zuka.
Eh bwana, mzuka sana.
Naambia eti mara nyingi wanakufananisha na Dogo Rema.
Ah no, mimi nafananishwa na watu wengi sana. Yaani ukisema Dogo Lema hapo unanikosea. Lema uso wake umeenda Uso wake umeenda hivi.
Yako sio mimi.
Mrefu, mimi uso wangu sio mrefu bwana.
Magala akikusikia.
Ah, sasa uwezo ukanifanisha na mtu ambaye sijafanana naye. Eh, sasa
Navy, sasa vipi? Umemfananisha na Dogo Lema, kwambia Dogo Lema.
Mwana asikatae, hii ni Dogo Lema wa ghafla, ukiagiza Dogo Lema wa kuchemsha ndo huyo. Na content zake zote mbili tumeziona. Huyo ni Dogo Lema, akatae asikatae, Doto Magari wa ghafla yule kwa ana ndevu kama mchele yule.
Yule kule madevu, umemwona madevu kule, muoneshe madevu kule, ametulia kule.
Tunafuatiliana wapi Doto Magari wewe? Doto Magari akikuona unamsema vibaya msanii wake. Dogo ameona bora atembe na upepo tu wa Dogo Lema basi. Dogo Lema wa kuchemsha.
Bwana sawa, Chenjeu, unataka uniambie kitu kimoja. Nini ambacho mara nyingi sana huwa kina kuinspire ufanye hizi content ambazo unazifanya mitandaoni?
Ah, ni nadhani njaa tu. Unajua ukiwa na njaa unaweza kufanya vitu vingi sana katika hii tasnia. Kwa sababu ili tupate pesa, sijui unanielewa. Kwa hiyo ukiwa unahitaji pesa lazima uwe mbunifu wa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona hizo content tofauti tofauti ya hivyo.
Kuna namna labda unajutia kuwepo kwenye hii industry ambayo upo?
Ah, sijutii kwa sababu hii ndo inanifanya naishi na inanifanya nalipa kodi, nafanya na familia yangu, nasaidia. Kwa hiyo sio kitu ni ajira yangu hii. Ni ajira yangu. Yeah.
Kuna ile kwamba familia ilikuwa inataka mimi niwe daktari, niwe pilot, alafu sasa hivi nachekesha. Wewe hizo haujakutana nazo kabisa?
Mama wangu hakuwaza kama mimi anaenda kuja kuwa daktari. Yaani alijua kabisa huyu dogo huyu. Huyu kama sio mwizi. Unajua familia za kimaskini zinategemea sana kuona mtoto huyu linaharibika hili. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakuwa tuko okay na tunaendelea kufanya vitu vikubwa. Nadhani hata sasa hivi mamangu nadhani kwa furahi sana kwa sababu ya vile ambavyo yani yeye alivyofikiria nitavyokuwa na mimi nimekuwa tofauti. So nadhani anapenda na ana enjoy hivyo.
Kwa nini mama alikuwa anasema utakuja kuwa mwizi?
Wazazi wengi, yani familia nyingi za kimaskini huwa wazazi wetu wanakuwa wanafikiria vitu kama hivyo kwamba da hili lijasoma hili litakuja kuwa mwizi. Vitu kama hivyo. Lakini pia sasa hivi hata kama hujasoma unaweza kuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo waondolewe na hizo imani hizo potofu. Sasa hivi watoto wanaweza mtu asisome na akawa na maisha mazuri. Anaweza mtu asisome na akawa na akili nzuri.
Wewe ukiulizwa umesomaga mpaka level gani utakasirika, utanikimbia kwenye interview yangu hapa?
Hapo tutapigana sasa hivi. Yaani sasa hivi watu wa interview na nyie yani tuna vita yani. Mambo ya shule hapa yani.
Nataka kusikia masuala ya shule.
Tutagombana mzee. Yaani hapa mzee tumeshikamana sasa hivi madogo wengi tutaenda kumwambia jamani nipe mawe yule. Yaani watu sasa hivi wana hasira na waandishi wa habari. Sema kwa upande wangu so sihitaji kwa kitu tukizungumzia kwa sababu mwenyewe ndani ukiongea kitu kuhusu shule natamani kulia kwa sababu sikupata bahati pia ya kusoma hivyo. Kwa hiyo natamani pia ningekuwepo shule mpaka sasa hivi kwa sababu elimu ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu.
Navy, wewe mama zamani alikuwa anakuona wewe utakuja kuwa nani? Mwizi na wewe au ilikuwa?
Wewe muulize Makonde wote. Kwanza ukitimiza miaka 10 unapewa mke, unapewa shamba la korosho, unalima kama sio korosho ufuta. Yaani mimi ndo Makonde niliyochangamka. Wewe unajua Makonde gani ambaye sasa hivi comedians wote Makonde, yani comedian, sio comedians, comedians ni wengi. Comedian wote ambao unamjua wewe ambaye ni Makonde ni nani?
Hapo nilishtuka, kuna comment moja nishakutana nayo anasema mbona sasa Makonde huyu mweupe sana?
Mimi nimejichubua hadi kufika hapa, nimejichubua na michubuko kibao mtaani. Nataka nisiwe Makonde, maana Makonde si Harmonize tu ndo anajifahia ashaondoka na game. Mimi nimejichubua na vipodozi kadhaa, kuna kokoto, kuna nini kila kitu. Yaani mimi huwezi ukanikuta bila kokoto na kuchubuko ninao. Kwa hiyo nimejipimpo fulani.
Ndugu Yake na Harmonize kumbe.
Mimi Harmonize mwanangu semana nikataa, unajua Makonde atupendanage. Wallahi nakwambia. Mimi
Kutana naye sehemu akakupisha au mkapishana?
Pisha, aishanisukumaga ile Ibra sijui ile kuna ile issue kwa Ibra anazindua ile nini sijui ya nini sijui ya pia Amelba, unaona?
Kwa Mel.
Akanifanyia hivi nikamwambia bro, mimi namjua hadi dada yako mzee, tutarushana mikono.
Basi uongo Navy. Alikusukuma kweli
Kwa kweli mimi Harmonize ni mwanangu, hata ukiingia hapo kanifollow, ila nikimlalamikia shida hataki, ananiambia kauze ng'ombe, kama uzi ng'ombe kalima ufuta basi.
Sio kumlalamikia nini na nini?
Mimi na mwanamke sasa hivi ana ujauzito wa miezi kama 8. Kwa hiyo nikamwambia mablaza mimi anazaliwa mtoto suni, kwa kuna vitu nilikuwa sijajiandaa. Nikamwambia mablaza ni support hichi hichi hichi. Akaview tu start nini ile. Unajua hapo Instagram ukiangalia kuna C. Sio kwamba namlaumu kwamba aliview tu, unajua kila mtu ana mambo yake. Sasa hivi game inakuwa ina ushindani sana, unaweza ukakuta ana changamoto zake, lakini sometime kama unaiona message umeshaisoma afu uijibu, wewe unajisikiaje? Yaani unitumie message mimi nishaisoma. Mimi Harmonize mwanangu ni mabrother katangulia sana. Yaani huwezi ukaniweka mimi kwenye upande wa Harmonize, lakini sometime mimi siwezi kwenda kukuomba msaada. Naangalia wale wanangu waliofanikiwa ambao wanajua kabisa aso za Tanzania ambao za Umakonde wanazijua, unajua kila mtu Ukiangalia hata Chikatu kuna watu wametoka Mwanza, wametoka wapi, yani kwamba kuna matabaka.
Angalia familia kwanza.
Lakini mimi hamna comedian ambaye anajulikana ni Makonde. Ni mimi tu, na kwenye mziki ni nani? Harmonize. Na mimi sijajiweka kwamba kujitangaza mimi ni Makonde. Ila mwana unajua zile wa Makonde tunavimba. Hata mimi umaarufu tu hujawa hivi, lakini ukiwa hivi nakuvimbia hata ukinioji sijibu.
Nakuelewa sana. Sasa hem niambie Navy, wewe unajiona wapi sasa baada ya miaka 2? Turudi tukuulize nini Navy?
Naomba nizungumze ili kwa sijui nizungumzaje, kwa sababu hadi sasa hivi na miaka 5 mimi na Mboneke tulijulikana pamoja, ila anapiga irudiwe, mimi nikawa napiga ile ya kukimbizana, ile ya content ya kimeumana, hadi yule mwanajeshi sijui nani, wanajeshi wanasema sijui polisi mkuu wa Kenya akapiga sema kimeumana kipindi kile. Lakini hadi sasa hivi na miaka 5, lakini kuna watu sasa hivi wamenikuta wana miaka 2 lakini wana magari. Hauwezi ukauliza kwamba mafanikio yako yako vipi, lakini kitu cha kwanza ninachojiproud mimi mwenyewe ninachojivunia ni kuishi kwenye game muda mrefu na kuwa na content kali, kwa sababu ukiingia mimi kwenye page yangu sasa hivi ukiangalia content tatu utakuta like 20,000, 19,000, na Instagram mwenyewe unaijua ilivyo ngumu, mwenyewe unaijua. Kwa hiyo sijajua mwisho wangu utakuwa vipi, lakini nauona mwanzo mzuri na mwisho mzuri, kwa sababu kama umeweza kumaintain miaka 5 bado upo kwenye game, watu wananipenda. Ila mimi mwenyewe sijakutana na watu serious wa kufanya nao tu kazi. Lakini mimi nikisema nikutane na watu serious hivi, bwana mdogo tunafanya hivi nafanya hivi, mimi ni comedian mkubwa sana. Yeah, sana.
Bwana big time mwanangu.
Unyama kale mzee.
Au sio? Bwana niambie Chenjeu, wewe tunakuona wapi baada ya miaka 2 sasa ijayo?
Baada ya miaka 2 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, na akituweka salama, akitufikisha salama, nadhani mtaniona kama mnavyoniona. So da sijui miaka ya 2 ya mbele nitakuwaje, kwa sababu ni vitu ambavyo anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani tusubiri hiyo miaka mbele, nadhani mtaniona hivyo ambavyo nitavyokuwa, kwa sababu siwezi pia kukadiria nitakuwaje au nitakuwa vipi. Yeah.
Bwana noma sana. Hii ni Africa Now, the real Bryson. Mimi naitwa Chance. Asante kwa muda wako.